Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu wakati mwingine tena mzuri kabisa tukiweza kukutana kuweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea sasa hivi katika anga zima la kimichezo. Bana, story kubwa zote utaenda kuzipata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanajiri kutoka katika pande zote kuu za Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa klabu ya Yanga, story zote kubwa ambazo sasa hivi zina make headline utaweza kuzipata hapa hapa ndani ya Winner Media. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe kwenye simu yako moja kwa moja bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni haki yako kuweza kuzipata. Niachie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu tukikutana katika uwanja wa comment. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga sasa hivi inasubiri kuelekea kilele cha wiki ya wananchi na kwenda kucheza mchezo wao mkubwa kabisa ambao wamepanga kucheza, lakini tamasha lao kubwa kabisa likiweza kunogeshwa na moja kati ya watu ambao watakwenda kutokea ndani ya tamasha hilo na utambulisho wa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga na wale ambao waliokuwepo. Utakwenda kujua ni nani ambaye ameweza kuongezeka na ni nani ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi hicho, kwa sababu utambulisho huo utakuwa ni sambamba na kutambulisha pia na jezi ambazo klabu ya Yanga watakuwa wanaweza kuzitumia kwa msimu ambao wameweza kuanza msimu wa 2024 25. Yanga kumbe wanaweza kucheza ligi kuu ya Afrika Kusini wakagombea na ubingwa kabisa, kwa sababu takwimu katika ligi kuu ya Afrika Kusini inaonyesha hii timu ya TS Galaxy ambao wamecheza nayo ni timu ya kawaida ambayo level ambayo wamecheza nayo ni level kubwa sana. Yani kuwapa level Yanga ni level kubwa sana, kwa sababu kule katika kikosi cha katika ligi ya Afrika Kusini wanashika nafasi ya 6. Kwa hiyo unaweza kushuhudia namna gani ambapo kumbe mambo hata Yanga wakipambana wakipewa nafasi ya kucheza kule Afrika Kusini watakuwa kinyonge kwa kiwango ambacho wamekionyesha katika hapa nazungumzia ile inaitwa Mpumalanga Cup ambao wameweza kucheza. Sasa story kubwa ni kuhusiana na tuzo za pia za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo tuzo hizo zinatarajiwa kuweza kulindima mapema kabisa, ukiweza kushuhudia nani ataweza kuondoka na tuzo, ikizungumzia tuzo za golikipa, tuzo za kocha bora, tuzo za watu kama washambuliaji bora, unaona bana. Kwa hiyo mambo yatakavyokuwa hivyo. Lakini kwa upande wa kule kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wenyewe watakuwa na msanii Ali Kiba kama kawaida yao, atakuwa akiweza kutumbuiza ndani ya kikosi hicho. Lakini kwa taarifa za klabu ya Yanga inaelezwa kwamba Yanga pengine wanaweza kumshusha hapa nazungumzia msanii Diamond Platnumz kuja kuchukua ile nafasi ambayo alikuwa akiperform zamani Ali Kiba, ama kina Konde Boy atakuja kupiga show hiyo hapo kwa Mkapa, kwa taarifa ambazo zinazungumzwa ndani ya kikosi chao. Lakini Ali Kamwe ameweza kutupa dongo kwa upande wa kile kinachoendelea kwa hapa nazungumzia kwa Simba juu ya Rastaman Kibu Dennis ambaye imeelezwa kwamba tayari kumbe ameshapata na timu Huko nchini Norway ambako inaelezwa kwamba Kibu Denis amepata timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza na imepanda kabisa kupanda ligi daraja la kwanza, na amesaini mkataba, inadaiwa kwamba mkataba wa miaka 3, na kile kilichoitwa kwamba ni pesa za usajili za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yadaiwa mchezaji huyo ameweza kuzirudisha pamoja na mshahara wa mwezi mmoja pia ameweza kurudisha ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo inaelezwa kwamba sasa hivi kwa kile kinachoonekana yeye sio mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na kile kilichoonekana mara baada ya kuweza kurudisha hizo pesa. Kwa hiyo inaelezwa kwamba itakuwa ni moja kati ya taarifa ambazo pengine zinaweza zikawaumiza watu. Yanga imeamua kubomoa kikosi cha Simba kimtindo msimu huu kwa kuwaondolea silaha zao tegemezi. Unaweza kusema haya ni makusudi tu. Sekeseke la Kibu na timu yake chanzo ni Yanga, kwani mshambuliaji Kibu Denis Prosper amevutiwa na project ya Yanga na kuamua kumfuata Clatous Chota Chama. Kama mlisikiliza maneno ya meneja wa Kibu Denis Carlos Mastermind alipoeleza kuwa Yanga ilitoa dau kubwa zaidi kuliko Simba ili kumsajili Kibu, hivyo kuanzia sasa lolote linaweza kutokea. Bado tuko kwenye dirisha la usajili na ni wazi mkataba ambao Simba wamempatia Kibu una mapungufu, ndio maana anacheza na akili zao. Mpaka sasa akiwa hajaripoti katika kambi yao iliyoko nchini Misri, Kibu anaweza kutambulishwa Jangwani kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Hiyo unaambiwa kwamba ni zile za ndani, unaona bana, ni zile za ndani kabisa. Kwa hiyo pengine unaweza ukasikia lolote likaweza kutokea kwa nyakati zozote, kwa sababu mpira una maajabu yake, na hapa nazungumzia siasa za mpira wa Bongo, kila mmoja anazifahamu kwamba unaweza ukasikia mchezaji kaenda Ulaya, kumbe yupo Dar es Salaam kafichwa sehemu. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi alieleza ushindani wa namba umeongezeka. Kitu kikubwa kwa wachezaji ni kufanya wawe na hali ya kupambana, kwani hakuna anayejiamini atapata nafasi kutokana na ubora wa kila mmoja wapo. Ninafurahia ushindani wa namba unavyoendelea kwenye kikosi changu, kwani umewafanya wachezaji kujituma na kutafuta nafasi, na hizo ni sifa za mchezaji anayecheza kwa malengo ambao ndio wapo sasa kwenye kikosi changu. Kikosi tulichosajili ni kwa malengo yetu ya msimu ujao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa na ya ndani, hivyo haiwezekani kumpunguza hata mmoja, ijapokuwa nafahamu zinakuja ofa nyingi kwa wachezaji wetu nyota, lakini hatukuruhusu waondoke na badala yake tulipambana kuwabakisha ili kulinda hesabu za msimu ujao. Kwa hiyo inachoonekana, kocha Miguel Gamondi ana mpango mzito kabisa wa kuweza kufanya katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa sababu inavyoonekana lengo lake ni kuweza kuendelea kutawala kabisa kile kinachoitwa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo tusubiri, lakini kwa jana Yanga walicheza na TX Galaxy wakapata ushindi wa bao 1-0 na mchezo ukaweza kumalizika pale katika ile